Mjambo wa Kenya, kwa majina naitwa Shiracko, mimi ndio president wa Bunge la Mwananchi Western Edition. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa George Natembeya, Governor wa Trans Nzoia, kwa kututembelea siku ya leo Kakamega County. Na pia nataka kukupea heko kwa kutembelea ule upande wa Shiembeho Matungu, ambapo ndipo mahali baraza la wazee na wanga huketi. Shiembeho ndio mahali ambapo viongozi wote hupata baraka na the King of Nabongo Shiudu Shitawa anakaa pale. Iwapo umeenda pale ukasemezana na hawa wazee, sisi tunasema ni asante, umefanya jambo la busara. Juzi tumekuona Vihiga ukiongea na wazee, wazee wamekubali. Umekuja Kakamega, wazee wamekubaliana na wewe. Ila nataka kushutumu jambo moja. Kile ambacho kimeonekana pale sio kitu cha kupendeza. Wale watu ambao hawakubaliani na Mheshimiwa Natembeya wanatuma vijana kwenda kuleta vurugu katika mkutano wa amani, mkutano ambao hata hauko wa kisiasa, mkutano wa kwenda kuuliza mawaidha kwa wazee. Sisi tunaambia vijana kuwa vijana wengine huko nje wameamka. Siku za kutumika na wanasiasa kwenda kuzua vurugu katika mikutano zingine za watu wengine ziliisha. Vijana wa sasa hivi watu tunasema adui ni mmoja. Adui ni umaskini na adui atabakia kuwa maskini. Hakuna siku hata moja adui wa mtu atakuja kuwa mtu mwingine ikifikia kwa upande wa maendeleo. Na juzi tumesema katika bunge, iwapo mwanasiasa atakupatia pesa uende ukavuruge mkutano wa mwanasiasa mwingine, we chukua zile pesa weka mfukoni, kisha nenda ukaripoti kuwa fulani na fulani wamenituma kwenda kuvuruga mkutano, lakini mimi sijaenda. Kwa hivyo Mheshimiwa Natembeya, nimeshukuru sana, nimefurahi sana kuwa wale ambao walitumwa kuja kuleta vurugu katika mkutano wako, badala ya kuleta vurugu ni wao wamepigwa, wameumizwa na wengine wako mahospitali sasa hivi jinsi tunavyozungumza. Kwa hivyo hiyo ikue ni funzo. Ujue kwamba ukitumwa kwenda kuleta vurugu kwa mkutano, ni wewe ndiwe utakuja pata madhara. Na ukilazwa katika kile kitanda ama chumba cha hospitali, hutakuwa na yule mwanasiasa ambaye amekutuma. Sisi tunataka siasa ya amani. Tunataka umoja wa Waluhya. Na yule ambaye tumeona kuwa anaweza katuongoza katika mkondo huu ni Mheshimiwa George Natembeya. Mbona wewe kama hutaki umoja wa Waluhya, mbona uende utume mtu ambaye anatafuta kuleta Waluhya pamoja? Na very soon tutajua hao viongozi ambao wametuma vijana kuja kuharibu mkutano Natembeya. Na Natembeya, wewe ni simba, kaa wima, simama wima, endelea kuzunguka Western Region mzima. Sisi tuko nyuma yako, vijana wako nyuma yako, wamama wako nyuma yako. Tutakusupport mpaka dakika ya mwisho ili tuhakikisha na sisi pia tumeondokea umaskini, tumeondokea mambo ya kufanya watchman, tumeondokea mambo ya kufanya umaid wakati wenzetu nao wananufaika. Nikimalizia, Mheshimiwa Natembeya, na kukaribisha Kakamega Town. Ukuje Kakamega Town, usemezane na watu wa Kakamega Town. Sisi tutakuambia yale ambayo tunataka kama watu wa Kakamega, kama watu wa Mulembe. Asante sana, Mungu akubariki, uzidi kuendelea kuleta Waluhya wa Western pamoja. Asante sana.